Ni rahisi kuonekana kina Nape na wengine na wakasema wizara wanafanya vizuri sana, kina Nape wanafanya vizuri sana, lakini sisi bila nyie hatuwezi kufanya vizuri. Kila mmoja wetu kwenye eneo lake, kuanzia yule anayetengeneza chai ofisini, anayefanya ofisi iwe nzuri, tukiingia akili itulie, tufanye maamuzi. Wizara hii katika kipindi kifupi sana, kwanza tumefanikiwa kuiweka kwenye ramani ya wizara zinazotazamwa sana na kuonwa sana na kuvutia sana. Lakini kuna mambo makubwa ambayo tumeyafanikisha ambayo bila hayo sekta zingine zitasimama. Ya kwanza, ujenzi wa mkongo wa taifa. Jambo hili limefanyika vizuri chini ya wizara hii, na nichukue nafasi hii kwa niaba ya kwetu huku kuwapongeza wafanyakazi walioshiriki kwenye zoezi la kujenga mkongo wa taifa. Wamefanya uzalendo, wametimiza wajibu wao. Sasa ziko takwimu zinazoonyesha tulivyofanikiwa. Lakini ya pili, kwa mujibu wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, tulipaswa kujenga mfumo wa anwani za makazi kwa miaka 5. Huko nje wanaulizana inakuwaje kwamba tunaujenga kwa miezi 5? Haitawezekana kama sisi sio kitu kimoja. Tumefika mahali pazuri. Tathmini inatuonyesha tumekwenda kuanzia 30% mpaka 40 na kitu, na tunatakiwa tuukabidhi huu mfumo tarehe 22 mwezi wa 5. Nataka niwahakikishie wafanyakazi, jukumu hili tutalifanya, tutalitimiza na tutakabidhi mfumo. Hakuna namna ya kushindwa. Na kama alivyosema ndugu katibu mkuu, tutaingia kwenye historia kwamba ni wakati wetu jambo hili lilitekelezwa. Sasa sio Nape, ni wizara nzima, kuanzia mtu wa chini mpaka wa juu kabisa. Kwenye haki za watu, nataka nisisitize sana, mimi ni muumini wa haki, kwa sababu maisha niliyoyapitia yamenifundisha umuhimu wa kuwa na haki kwa maisha ya watu. Nataka niwaombe wote kwa ngazi mbalimbali tujitahidi kadri inavyowezekana kutenda haki. Kama ukiona kwenye moyo wako haki haina nafasi, na wewe utakuwa hauna nafasi kwenye wizara hii. Nataka nilirudie vizuri hili jambo. Ukiona kwenye moyo wako haki inakusumbua kuitekeleza, hii wizara itakuwa sio eneo sahihi wewe kubaki, kwa sababu hapa tunataka tusimamie haki za watu, hata kama ni ndogo sana. Haki ambayo wewe unaiona ndogo kwa mwenzako inaweza kuwa inamaanisha maisha yake. Shilingi 100 ambayo unaona ni shida kumtekelezea mfanyakazi, kwake inawezekana itaokoa maisha ya mwanaye. Haki ni ya muhimu sana. Wizara haiwezi kustawi, upendo hauwezi kuwepo kama hatutazingatia haki. Hili la kwanza kubwa sana. La pili kubwa sana, kuheshimiana. Ni muhimu sana sana kuheshimiana. Mheshimu hata kama ni mdogo namna gani, mjibu kwa upendo. Inawezekana jibu lako litaokoa maisha yake. Katibu mkuu ametuambia hapa, sisi ndugu. Kila anayekuja kwako, regardless udogo wake, mfikirie ni mwanao, ni ndugu yako. Unamjibu kama ambavyo ungetamani wewe kujibiwa. Jibu dogo sana kwa jambo dogo sana linaweza likamaanisha kuharibu maisha ya mtu na familia yake na ndugu zake. Nataka kuwaomba sana, kila mtu ana changamoto zake, na wakati mwingine sio rahisi kutimiza kila matarajio ya kila mtu, lakini jibu la upendo linatibu. Hata kama huna msaada mkubwa, lakini jibu la upendo, na hasa likitolewa na kiongozi, lina maana sana kwa wafanyakazi wetu. Ninawaombeni sana, nitafurahi nikiona upendo na mshikamano ukiendelea. Mwalimu Mzee Mkapa Mmoja alikuwa anatimiza miaka ngapi, siku ya birthday yake aliwahi kusema, kila binadamu unayemuona duniani ni zawadi ya Mungu kwa maisha yako. Kwa hiyo kama unataka kumdharau na kumchukia mwenzako, ujue unamdharau yule ambaye amemleta huyu kuwa zawadi yako, ambaye ni Mungu anayeshikilia maisha yako. Tukiishi hivyo tutapendana, tutajaliana, na wizara hii itakuwa eneo zuri la kufanya kazi.
Operesheni ya anwani na makazi iliyotangazwa na Mheshimiwa Rais tarehe 8 Februari ni jukumu letu. Ni jukumu kubwa, lakini ndugu wafanyakazi wenzangu, hii ni fahari yetu. Tutakuwa katika vitabu vya historia vya nchi hii kwa kuifanya kazi hii kwa ukamilifu na kwa weledi. Kwa mara ya kwanza Tanzania inakwenda kufunguka, kwa maana ya kwamba kila mtu ataweza kufahamika yuko wapi na hivyo kushiriki vema katika uchumi wa nchi yetu. Lakini kama mnavyofahamu, nchi yetu inashiriki katika uchumi wa kidigitali duniani. Sasa hivi ukitaka kupata huduma au bidhaa kutoka nchi za nje, zamani ilikuwa ni vigumu kidogo. Ukiulizwa wewe unaishi wapi, ni changamoto kusema unaishi wapi. Na wakati fulani ukiulizwa tuambie zip code au post code yako, tulikuwa tunajaza ile 255. Kwa wale ambao wanakumbuka. Lakini sasa tuna post code. Maana yake ni kwamba mtu yeyote duniani anaweza akajua mtu fulani yuko wapi. Kwa hiyo kama ni huduma, kama ni bidhaa, ikakufikia pale ulipo. Jambo hili kwa kuwa halikufanyika huko nyuma na tunalifanya sasa, tujisikie fahari na kuiwa kulitekeleza kwa bidii na kwa umoja. Ninaamini kwamba jambo hili litakamilika. Na kwa kweli Mheshimiwa mgeni rasmi, wewe ukiwa jemedari wetu, tutasimama kifua mbele ukikumbuka kwamba sisi ndio tulioshiriki kuifanya Tanzania isiwe kama ilivyokuwa jana. Iwe Tanzania mpya inayofikika, lakini watu wake wanaweza kushiriki na vile vile kuchangia katika uchumi wa nchi yao, lakini vile vile katika uchumi